Mambo vipi? Karibu katika channel ya kupendwa ya Feaboy kwa update zote kuhusu ajira, elimu pamoja na mbinu mbalimbali za kuweza kutengeneza pesa kupitia simu yako ya mkononi. Katika video ya leo tutakwenda kuzungumzia idara ya uhamiaji, nafasi za ajira katika idara ya uhamiaji. Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, kwa mamlaka nilionayo chini ya kanuni namba 11 ya kwanza ya kanuni ya uendeshaji za uhamiaji za mwaka 2018, natangaza nafasi za ajira mpya za constable wa uhamiaji kwa vijana wa Kitanzania wenye sifa zifuatazo. Sifa kwa mwombaji: awe ni raia wa Tanzania, awe hana ajira au hajawahi kuajiriwa na taasisi yoyote serikalini, awe na cheti cha kuzaliwa. Zingatia, awe na cheti cha kuzaliwa, awe na kitambulisho cha taifa au namba ya utambulisho inayotolewa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA, awe na siha njema ya mwili na akili, awe hajawahi kutumia dawa za kulevya, asiwe na kumbukumbu au taarifa zozote za kuhusika katika masuala au matukio ya uhalifu au jinai, asiwe na alama yoyote mwilini, awe hajaoa au wala kuwa na mtoto. Mwombaji mwenye elimu ya kidato cha nne awe na sifa kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la tatu na awe na umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 22. Mwombaji mwenye astashahada na stashahada awe na umri kuanzia miaka 18 hadi miaka 25 na mwombaji mwenye elimu ya stashahada ya juu awe na umri wa kuanzia miaka 18 hadi 30. Maombi yatakayopokelewa au yatakayopewa kipaumbele. Maombi yote yatakayopewa kipaumbele ni maombi ya wenye taaluma ngazi ya shahada au stashahada ya juu, stashahada na astashahada kutoka katika vyuo vinavyotambuliwa na serikali wenye fani zifuatazo: mtaalamu wa lugha za kimataifa, utawala, sheria, uhusiano, tehama, cyber security, database development, system developer, artificial intelligence na machine learning, masijala, ukatibu mahususi, uhasibu, ununuzi na ugavi waliosajiliwa na bodi, takwimu, uchumi, umeme, ufundi wa AC, brass band, wataalamu wa saikolojia psychology na mpiga chapa printer. Pia waombaji wenye ujuzi wa ufundi wa magari na udereva watapewa kipaumbele. Namna ya kufanya maombi. Maombi yote ya ajira yatawasilishwa kupitia tovuti ya idara ya uhamiaji ambayo ni www.immigration.go.tz kuanzia tarehe 29 Disemba 2025 na mwisho wa kufanya maombi ni tarehe 11 Januari 2026. Uwe na picha au passport size ya hivi karibuni. Uwe na picha au passport size ya hivi karibuni. Barua ya maombi ya ajira iliyoandikwa kwa mkono, barua ya utambulisho toka serikali za mtaa au shehia kwa walio makambini JKT na JKU. Wawe na barua za utambulisho kutoka kwa mkuu wa kambi. Cheti cha kuzaliwa, awe na kitambulisho cha taifa NIDA au namba ya NIDA kwa ajili ya kujisajili kwenye mfumo. Awe na index namba za vyeti vya kufaulu kidato cha nne na kidato cha sita ambazo atajaza kwenye mfumo wa ajira. Awe na namba ya utambuzi wa cheti cha ngazi ya stashahada au stashahada kutoka TCU au NACTVET. Vyeti vya usajili vya taaluma, wasifu wa mwombaji CV. Aidha, changamoto au maulizo wasiliana na hiyo. Tahadhari: maombi yote yatakayopokelewa katika utaratibu ulioainishwa katika kifungu namba 3 hapo juu na si vinginevyo. Mwombaji yoyote atakayebainika kuwasilisha nyaraka za kugushi atachukuliwa hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufikishwa mahakamani. Epuka matapeli. Omba fedha au rushwa ya aina yote wakieleza au kudai kusaidia kupata nafasi za ajira. Jina langu ni Feaboy. Karibu katika channel yako pendwa ya Feaboy. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe, like na share video hii. Asante na karibu.